السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيتها النساء، أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuna kufaulu katika maisha haya ya dunia na ndiko kuna kufaulu katika maisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wakati huu mchache, kitu ambacho nimependa kuwakumbusha ni kutokana na maudhui ambayo inasema albaitu ni'matu min ni'ami llahi tabaraka wa ta'ala, nyumba ni neema miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala amemruzuku mwanadamu. Kwa kauli ya Allah subhanahu wa taala pale aliposema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah tabaraka wa taala ndiyo Allah ambaye amejalia majumba yenu kuwa ni utulivu. Hii inaonyesha miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala kuwa ni nyumba, nyumba ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuitilia umuhimu kwa sababu ina nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu, na ikiwa mtu hatotilia umuhimu kitu hiki, maana yake inaweza kutokea hata kuharibu maisha yake mengine. Kila mmoja nina imani ana nyumba, hata kama itakuwa mtu huyo atakuwa anaishi nyumbani kwa baba na mama, bado hakuolewa au bado hakuoa, bado anaishi nyumbani kwa mama, lakini bado anastafidi kutokana na neema hii ya nyumba. Kutokana na neema hii ambayo Allah tabaraka wa taala ameturuzuku mimi na wewe, tunatakiwa tuitumie katika njia ambazo Allah tabaraka wa taala anaziridhia. Lakini katika kutafsiri aya hii Ibn Kathir ambayo Allah aliposema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yadhkuru tabaraka wa ta'ala tamama ni'amihi, Allah tabaraka wa ta'ala anaitaja neema hii, ukamilifu wa neema hii ala abidihi, kwa mja wake, bima ja'ala lahum min albuyuti, kwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala amewajalia watu katika majumba, allati hiya sakanun lahum, majumba hayo ambayo yamekuwa ni makazi kwa ajili yao hao, yauna ilaiha, wanapata kulala ndani ya nyumba hizo, wayastatiruna, na wanapata kustirika kutokana na hayo majumba yao, wayantafiuna biha, na wanapata kupata manufaa kutoka katika nyumba hizo, sairu wujuhi lintifaa, na mambo mengine ambayo katika manufaa anayapata mwanadamu. Lakini mimi na wewe, swali la kujiuliza, madha yumathilu albaytu, madha yumathilu albayti li ahadina, vipi unapigiwa mfano nyumba ya mmoja wetu? Vipi inapigiwa mfano nyumba ya miongoni mwetu? Alaysa huwa makanu aklihi, je, haiwi nyumba kwamba ni sehemu yake ya kula, wa nikahihi, na sehemu yake ya ndoa, wa naumihi, na sehemu yake ya kulala, wa rahatihi, lakini pia na ni sehemu yake yeye ya kustarehe. Alaysa huwa makanu khulwatihi, je, haikuwa nyumba ni sehemu ya mtu ambaye anajitenga, wa ijtimaihi bi ahlihi wa auladihi, na ni sehemu ambayo kuchanganyika kati yake yeye na Na mwenza wake na watoto wake. Alaysa huwa makanu satru almar'ati, je, hiyo nyumba haikuwa ni sehemu ya kumstiri mwanamke, wasiyanatiha, na kumuhifadhi huyo mwanamke, kumlinda? Qala Allahu tabaraka wa taala, kutokana na hilo, waqarna fi buyutikunna, na kaeni tulizaneni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msije mkadhihirisha mapambo yenu kama vile walivyodhihirisha au walivyokuwa wakidhihirisha wanawake wa mwanzo. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anatupa mafunzo kwamba mwanamke anatakiwa awe ni mwenye kustakiri katika nyumba yake, ni mwenye kutulizana katika nyumba yake, tofauti na majumba ya leo kwamba unamkuta mwanamama ameolewa au hakuolewa, hana jambo la muhimu, bali yeye anatoka katika nyumba yake na kwenda katika nyumba za watu, katika vibaraza vya watu na kuanza kuongea vitu ambavyo havina manufaa katika maisha yake haya ya dunia na hata katika maisha yake ya akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka ikafika kipindi mwanamke huyo ameshughulishwa na mambo ya vibarazani, mpaka mwanamke huyu hawezi kutekeleza tena haki za mumewe. Mwanamke huyu ameshughulishwa na mambo ya vibarazani kiasi cha kwamba inafika kipindi mwanamke huyu haki za mumewe zinapotea. Na wakati mwingine katika hivyo vibaraza, katika mambo anashauriana, kuna watu wanakaa katika vibaraza vyao, katika mambo ambayo watu wanashauriana sana, utasikia mwanaume si lolote, wanakaa wanadanganyana. Kuna mwingine huyo anayekwambia mwanaume si lolote, pengine alishaolewa akaachika mara kadhaa. Sababu kubwa iliyompelekea kuachika ni huku huku kudharau nyumba yake. Lakini mwanamke huyu basi na kukaa na kutafakari, kuangalia kwamba mimi ni mtu gani, nina nafasi gani kwa mume wangu, kwa kusikiliza maneno ya watu, anaachana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutekeleza haki za mumewe, kufanya yale ambayo Allah anayaridhia. Mwisho wa siku mwanamke huyu alikuwa akijistiri, alikuwa akiswali swala tano, lakini kwa sababu anamaliza muda wake mrefu sana akiwa katika vibaraza na kuanza kushawishiana mambo hayana msingi, mwisho wa siku wanaanza kueneza umbea, kueneza fitna katika ulimwengu huu, kueneza kila iliyokuwa la balaa. Hata kama mtu alikuwa hamuhusu, hana jambo lolote ambalo linamhusu kwa mtu fulani, lakini atakaa ataanza kumzungumzia, unajua bwana, yule mwanamke fulani yeye bwana anajiona sana, kujiona kwake kwa sababu yule mumewe. Sasa tufanyeje ili yule tumuondoe katika himaya ya mumewe, yule mumewe tumtege tu. Namna gani tutamtega? Watatafuta njia ya kumtega mwanaume. Mwanaume hata kama alikuwa akimpenda mkewe mapenzi yaliyokuwa makubwa, lakini kwa sababu ya hivi vibaraza ambavyo tulivyokuwa navyo visivyokuwa na msingi, vibaraza ambavyo havina elimu ya kuelimishana elimu zilizokuwa za msingi, imefika kipindi watu wanakaa wanavunja majumba ya watu. Mwanamke kwa sababu baadhi yao kuto kujifahamu, anaua nyumba yake kwa sababu tu fulani amesema, mbona yule besti yangu nimesoma naye katika shule fulani, nilisomaga naye madrasa huko zamani, yule tumezaliwa sehemu moja, tumeishi wote, tuko mtaa mmoja, nyumba zetu zinakaribiana. Yaani yale mambo yamemvuta kiasi cha kwamba hakukaa kutafakari kwamba yeye tayari ameingia ndani ya ndoa, anatakiwa atekeleze yale ambayo Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuelekeza miongoni mwa haki za kumpa mumewe haki zake za kisheria. Wanawake wengi wamefikia hali hiyo, na ndio maana hata leo tunaona dada zetu wengi sana katika zama zetu, utasikia ameolewa leo, amekaa mwezi mmoja, amekaa wiki mbili, ameachwa. Na wakati mwingine atakapoachwa yuwaona fahari sana yeye kuachwa, na anasema kabisa, mimi hujanitoa juu ya mti. Ni sawa, kutolewa juu ya mti umetolewa kwa baba na mama, lakini ndani ya kutolewa kwa baba na mama kuna haki zako za msingi. Ukiwa kama mwanamke huwezi kuzipata kwa baba, huwezi kuzipata kwa mama. Na heshima, miongoni mwa heshima kubwa ya mwanamke ni kuwa ndani ya ndoa. Hiyo ndio heshima ya mwanamke. Usije ukamsikia mtu akakushawishi kwamba kwa sababu yeye anavaa suruali Anavaa nguo anazotaka, anatoka muda anaotaka nyumbani, hapangiwi, hana sheria yoyote ambayo amewekewa na mumewe. Basi na wewe ukadanganyika, ukasema mimi bwana, wenzangu anafaidi bwana, wenzangu anafaidi. Ikiwa kama mwanamke, tafakari kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Haikuwa dunia, haikuwa hii dunia ambayo tunaiona mimi na wewe, isipokuwa hii dunia ni starehe tu ya muda mchache. Ni wangapi katika jamaa zetu, marafiki zetu tulisoma nao, tulikuwa nao tukiwafahamu, lakini wameiacha hii dunia. Hebu tafakari, walikuwaje hao watu? Hawa watu je, wao walimuomba Allah waondoke mapema? Jibu la Allah tabaraka wa taala ameshawakadiria muda wao, lakini namna gani yameondoka katika maisha haya ya dunia? Hapa ndio tunatazama, kila mmoja anafahamu, hata mtu yuko maskani huko anafahamu ameishi duniani kwa muda gani, ameishije, anajua kabisa kuna kufa, lakini baada ya kufa kuna watu hawaamini maisha ya baada ya kufa. Lakini wewe ambaye Allah tabaraka wa taala amekujalia kutafakari na kuanza kuona njia ambayo iliyonyooka, ni wewe kushikamana na kile ambacho anakiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio kumsikiliza mtu kwa sababu ya habari ya vibarazani. Hii ni hatari kubwa ambayo mama zetu wengi, dada zetu wengi wameingia, na ndio maana ukikaa ukitafakari, hapo zamani kuna bibi yangu mmoja ashawahi kuniambia kimoja, akasema nadhani siku hizi mabinti wengi kwa nini hawaishi katika ndoa? Kwambia mimi sijui bibi. Akasema zamani ilikuwa mzazi yuwamtafutia mwanawe mwanaume au mwanaume yuwatafutiwa mke, na hata kama mwanamke huyo alikuwa hakumpenda, kuna muda alikuwa akikubali na wanaishi mpaka kufa na kuzikana. Kwa sababu gani? Akasema sababu kubwa ilikuwa wanawake wanalelewa katika maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yaliyokuwa na amani, maisha ya nasaha, na ni wenye kusikiliza nasaha. Na kulikuwa mpaka ugumu kiasi cha kwamba mtu akitoka katika taa ya mzazi, akatoka katika taa ya mumewe, mwanamke usiku amerudi nyumbani, ghafla amerudi nyumbani, mzazi anamuuliza, ehe, kitu gani kimekuleta? Ah, mimi si mume wangu kuna hivi, nenda kesho tutakuja, au kesho utakuja na mume wako. Ilikuwa ni kawaida, na ilikuwa wanawake wanatia adabu sana, na hata wanaume kadhalika walikuwa wakitia adabu sana, kwa sababu ilikuwa ni ngumu, wazazi wanakubana na hata wakati mwingine kukutenga kwa sababu ya kutokuwa na taa na mumeo, kwa sababu ya kusikiliza watu, kwa sababu tu umetoka katika yale maadili ambayo wazazi wanayahitaji. Lakini leo wazazi pia wanachangia. Leo wazazi wetu pia wanachangia, ukiacha wao wenyewe dada zetu na hao mama zetu, lakini pia wazazi wanachangia. Wewe ambaye unanisikiliza ukiwa ni mzazi, ukiwa wewe unanisikiliza ikiwa ni miongoni mwa watu wameingia katika ndoa sasa hivi au umeingia zamani, yatafakari maneno haya. Kaa chini, tafakari, jitathmini wewe ni nani. Na kuna mwingine anakuambia mimi ni mzuri bwana, nimefuatwa na watu wengi sana. Wewe unilingie leo unipe maneno haya, wewe nani bwana? Achana na mimi. Sababu kubwa yeye anajiona ni mzuri na nini. Uislamu haukufundisha mambo haya. Uislamu unahitaji nidhamu, nidhamu ambayo umepangiwa na Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumu nayo ili iweze kukupa heshima yako katika maisha haya ya dunia na katika maisha ya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wanawake wanatakiwa wazinduke kiasi kikubwa sana, na endapo mwanamke asipozinduka leo hii mujtama utaendelea kuharibika dunia mpaka tunaondoka katika maisha haya, mimi na wewe. Ikiwa mwanamke wewe mwenyewe hukujifahamu, ukawa unasikiliza tu maneno ya watu, basi jua kabisa wewe kuna siku utaharibikiwa na utaanza kujuta. Hao leo wanaokushawishi vibarazani kukwambia bwana, wewe huyo mwanaume hafai, huyo mwanaume hivi, hao ndio watakaokucheka wewe baada ya kuachika katika ndoa yako. Hao ndio watakaokusema vibaya. Walikuwa ni marafiki zako, ukikaa nao barazani, ukiongea nao maneno mabaya, Juu ya mume wako na ukitoa siri za nyumbani kwako. Leo yule rafiki yako ambaye wewe ulikuwa ukikaa naye ukisema vibaya mumeo, yeye ndio anamchukua mume wako na kukucheka juu, anakwambia wewe yule akili hana. Kwa nini hana akili? Hajielewi. Yaani sisi maneno tukusema yeye kutokuilinda ndoa yake, eti hapo hapo akafikiria tu akaona bora aende kadai talaka. Mimi nimemwambia yule kadai talaka, nenda kadai bwana. Mwanaume gani? Mwanaume hana hela, mwanaume maisha yake kadha, mwanaume hivi. Barazani ibaraza hivi. Hayo sio malengo ya nyumba, hayo sio miongoni mwa malengo ya nyumba. Nyumba ya Muislamu inahitajika mtu afuate taa ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya waliyapata ndugu zetu au Allah tabaraka wa taala, walamma taqama Allah min yahudi bani Nadhir. Allah tabaraka wa taala alipowapa mtihani, alipowapa adhabu, Allah akawaadhibu hawa Bani Nadhir. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Walipokufuru neema za Allah tabaraka wa taala, Allah akawasalitisha. Allah akasema, walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab, yeye ndiye Allah ambaye amewatoa wale ambao waliokuwa wamekufuru katika watu wa kitabu, min diyarihim, katika majumba yao. Allah aliwatoa kwa nini? Kwa staili gani amewatoa? Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin, wanavunja wakiwa hali ya kuwa wanavunja majumba yao kwa mikono yao na mikono ya waumini. Hebu tazama, Allah akasema fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi watu wenye kuona, sio kuona huku mimi na wewe tunapopaona, bali tafakkur wa tadabbur, bali kufikiria na kukiweka kitu kichwani. Hawa watu walikuwa na majumba yao waliyapenda, walijenga majumba yao mazuri, lakini Allah tabaraka wa taala akawapa mtihani watu hawa, wakavunja majumba yao kwa mikono yao wenyewe. Hivyo hivyo mwanamke wa Kiislamu asipojitambua atavunja ndoa yake kwa mkono wake mwenyewe. Mwanamke wa Kiislamu asipokaa kujitambua vizuri, akakaa kufuata taa za Allah na taa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kumtii mume wake, basi mwanamke huyu yuko haraka sana kuvunja ndoa yake, na baada ya hapo atakuja ajute kwa maisha ambayo ameyachagua. Leo ni wanawake wangapi ambao wako mtaani hawana waume na wanahitaji waume, na mpaka inafika kipindi baadhi ya wanawake wanawafuata wanaume, nataka unioe, lakini ndio wanaume wenyewe wakuoa hawapo. Aliyekudanganya sasa hivi baadaye hutamuona. Huyo ambaye leo atakudanganya, mimi sijui ukitoka hapo nitakuoa, utakapotoka. Anasema mara nyingi wanaume, hakuna mwanaume mjinga, kwamba kama mwanamke amemshawishi atoke katika ndoa yake alafu eti yeye amuoe, hilo jambo halipo, hilo jambo halipo, na sidhani kama litakuja kutokea. Ikiwa kama mwanamke, linda heshima yako, linda nyumba yako, linda heshima ya nyumba yako, familia yako, ili uweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna mambo kama matano ambayo yanaweza au miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika nyumba ya Muislamu ikiwa atafuata yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia. Ikiwa kama mwanamke inatakiwa ushikamane na mambo haya, Allah tabaraka wa taala atakufanyia wepesi katika maisha yako na utakuwa ni mwenye kudumu katika ndoa yako ikiwa utashikamana na mambo haya au ikiwa utafuata mambo haya. Miongoni mwayo wiqayatun nafsi, mtu anatakiwa aizuie nafsi yake, ailinde nafsi yake, ailinde kwanza nafsi yake, wal ahli nari jahannam, na alinde ndugu zake, jamaa zake kutokana na moto wa jahannam. Kwa nini? Kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi ambao mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na adhabu ya moto ambao waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaika, ndani ya huo moto kuna malaika ghiladhun shidad, wana hasira kali, la yasuna Allah ma amarahum, Hawamwasi Allah tabaraka wa taala katika yale ambayo amewaamrisha. Ikiwa kama mwanamke, jitahidi, wewe ndio mama unakaa muda mwingi katika nyumba yako, wewe ndio mara nyingi baba anatoka, baba pengine inawezekana anatoka alfajiri mpaka jioni saa 4 saa 5 usiku ndio anarudi nyumbani, anakuta watoto wamelala. Wewe kama mama ndio wa kumwamrisha mtoto wako afanye ibada. Wewe kama mama ndio wa kumwamrisha mtoto wako akisome kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Lakini tuko wapi leo? Pengine mimi na wewe ndio watu wa kwanza kabisa. Mtoto ukimwandaa kwenda shuleni, utamwandalia, utampigia pasi nguo yake vizuri, utamwandalia begi nzuri, utamwandalia kiatu kizuri, ataenda shuleni. Atakaporudi kutoka shule, ukiwa kama mama, angalia masikitiko yaliyokuwa makubwa. Shuleni umemwandalia vizuri, lakini sasa huyu mtoto wakati anaenda madrasa, kanzu ni chafu, anaenda madrasa, kitabu anachosomea kimechanika chanika, mpaka sura ambayo anasoma haipo. Mzazi ukimwambia, anakwambia ah, ustazi bwana, sasa hivi sina hela. Ustazi, sasa hivi sina hela. Lakini mzazi huyu ndio mzazi wa kwanza kumnunulia uniform nzuri mpya, na hata kama zile hazijaisha anamnunulia nyingine, atamnunulia viatu vingine vizuri. Hatusemi kwamba usimnunulie hivi vitu, kwa sababu ni miongoni mwa haki zake za msingi, lakini huyu mtu inatakiwa pia umwangalie pale anapoenda kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na wakati mwingine anarudi nyumbani, mtoto anaulizwa shuleni umesoma nini, lakini madrasa haulizwi. Kija, mama bwana, nimechoka, haya chukua chakula kile, si nani, kaenda pengine ndo kwanza kawashiwa na movie kabisa, anze kuangalia, haulizwi ulisoma nini leo wala. Lakini alipotoka shuleni, leo umeandika nini? Mwalimu hajakuachia nani kazi ya nani nyumbani? Ah, ameniachia, basi leo usiende madrasa, baki, ili afanye kazi ya nyumbani, kazi ya shule, ila ya madrasa wala hana mpango naye. Alafu mtoto huyu ndo anatarajia aje awe mwema, mtoto huyu ndo anatarajia awe miongoni mwa watu watakaoendelesha nyumba vizuri. Wewe mama baadaye ndo unaanza kulalamika, huyu mwanangu hivi na hivi, kumbe wewe mwenyewe ulikosea katika malezi ya mwanao, umekosea malezi mwanzo, umefadhilisha sana skuli, ukaacha pia kufadhilisha dini ya Allah tabaraka wa taala. Mwisho wa siku Allah anakusalitia huyu mtoto, anakuwa kibaka, anakuwa mvuta bangi, anakuwa ndio huyo mwizi, anakuwa si nani, yaani kila upande atakuwa yeye katika uovu, mpaka inafika kipindi mtoto huyu atakupa maneno mabaya. Mama, hivi kila siku kuvaa nikabu, huoni joto hivi? Tanga hii hauoni joto lote hili mama? Hebu hata siku moja moja uitoe bwana. Kwa nini? Kwa sababu mtoto huyu hukumwelekeza dini, mtoto huyu hukumwelekeza sheria za Allah. Wewe mama una dhima kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi akasema, kullukum ra'i, kila mmoja ni mchunga, wa kullukum mas'ulu ala ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kutokana na kile alichokichunga. Wal mar'atu ra'iya, na mwanamke pia ni mchunga, fi baitiha, katika nyumba yake. Mwanamke pia ni mchunga. Ukiwa mama, chukua nafasi hii wakati ambao upo wewe kama mama. Atakaporudi baba naye atachukua nafasi yake kama baba. Lakini leo majumba hayo yamekosekana, ni machache sana. Kama utakuta katika nyumba za Waislamu 50, unaweza ukakuta nyumba moja au mbili ndio ambazo kidogo zinaweza kumfuatilia mtoto, lakini zilizobakia zote wala hazina mpango, wala hazina mpango wa kumfuatilia huyo mtoto, hana umuhimu kwake yeye. Lakini tambua wewe mama yangu, dada yangu, wewe ni mchunga mbele ya watu wako, na utaulizwa juu ya kile ambacho umekichunga. Lakini jambo la pili, wa huwa min ahamiha anna al-ihtimam bil bait, na hakika uhalisia ulivyo katika umuhimu wa nyumba au katika kutilia umuhimu majumba, huwa alwasilatu walwasilatu alkabira, nayo ni njia iliyokuwa kubwa libinai almujtama, ya kujenga mujtama wa Kiislamu. Ikiwa mama atasimamia katika nyumba yake iliyokuwa kwa uzuri wa kuifata vizuri, Na kuona watoto wake wako katika maendeleo ya dini mazuri, jua kabisa, tarajia kabisa kutakuwa na mujtamaa uliokuwa salama kabisa. Kinyume cha hivyo, ndio watoto leo wa mtaani wengi tunawaona hapo mtaani. Mwingine ukimwambia madrasa anakwambia mimi niliendaga kipindi hicho nilikuwa nasoma soma, lakini niliachaga. Sababu kubwa, mama hakumtilia umuhimu. Mama, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako kama mama, simama kama mama, wala usilegee kusema kwamba mimi kaenda asiende, atajua yeye, kama motoni ataingia yeye. Utaulizwa ukiwa kama mama, ulimsimamiaje huyu mtoto? Ulimsimamiaje mwanao? Na yewe dada yangu, ikiwa bado hujaolewa, pale utakapoolewa, simama kama mama. Na sasa hivi simama kama mwanamke ambaye anajiheshimu katika dini yake. Ikiwa utajiachia, hao watu ambao kila siku wanakusumbua, hao ndio watu ambao watakuja kukucheka. Nani fulani? Ah, yule nishapita. Yule hapa mtaani watu vijana wote wanamjua. Mwisho wa siku unakosa mume kwa sababu tayari vijana wote wanakujua mtaani. Kama vijana wote wanakujua, nani ataoa? Umeivunja heshima yako mwenyewe, umeivunja heshima yako mwenyewe kwa mikono yako. Mwisho kabisa nimalizie katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, msiyafanye majumba yenu kuwa kana kwamba makaburi, msiyafanye majumba yenu kuwa kana kwamba makaburi. Majumba, ndio maana mwanzo nikasema majumba ni neema miongoni mwa neema za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Sasa miongoni mwa neema ambazo ametujalia na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza akatuambia tusiyafanye majumba yetu kama makaburi. Ndani ya nyumba yako fanya ibada, swali. Ndani ya nyumba yako mtaja Allah tabaraka wa taala. Ndani ya nyumba yako soma Qur'ani. Ndani ya nyumba yako ikiwezekana, kama mama ambayo unafahamu Qur'ani, unafahamu mafundisho ya dini, waite watoto wako, andaa darasa kwa watoto wako, wasomeshe mwenyewe. Miongoni mwa ubora uliokuwa mkubwa, miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora kabisa. Lakini wamama wengi leo wamejisahau, hata kama amesoma anaweza kawa anapata time, muda anapata, lakini wewe nenda kwa madrasa huko, na akirudi wala hamna kuulizana, wewe soma ulipoishia. Mwanangu, mbona miaka yote yupo tu hii, yupo juzuu ama hiki kijuzuu bado hajakimaliza. Mama hujasimama, simama kama mama uone mtoto hakuendelea. Kufikia hapa, haya ndiyo yale ambayo machache nimependa kuwakumbusha, lakini kikubwa ni kuyazingatia yale ambayo tumekumbushwa na kuyafanyia kazi yale ambayo tumekumbushwa, ili tuweze kuwa na umma uliokuwa bora na jamii iliyokuwa mzuri. Lakini endapo tutaacha kufanya hivyo, itakuwa asbabu ya familia zetu, jamii zetu kuharibika, na mwisho wa siku sisi tutaishia kulalamika tu basi. Billahi tawfiq. Salamu alaykum.